Sasa naomba uniombee. Nilikuwa nimeolewa na tukawachana na bwana yangu. Aliniwacha wakati nilikuwa mgonjwa. Sasa alienda na pia nafanya biashara, biashara yangu haiendi mzuri. Sasa naomba uniombee nipate mtu ya kuishi naye. Na biashara yangu pia ifunguliwe ikuwe mzuri.
Nikuombee.
Nipate bwana mwingine na biashara yangu pia iende mzuri.
Kanisa inacheka, wanacheka kwa nini?
Nimemaliza.
Ha?
Nimemaliza, ninaomba uniombee.
Kanisa inacheka, wanacheka nini? Okay, yule bwana wa kwanza alikukosea nini?
Mwanaume
Bwanako wa kwanza alikukosea nini?
aliniwacha wakati nilikuwa mgonjwa.
Alikuacha.
Wakati nilikuwa mgonjwa.
Na ukienda kuzaa na mwingine akuache saa hii, ukiwa unaenda kuzaa, utamwacha?
Sitamwacha.
Ukishikwa saa hii na polisi na bwanako amesema sitakuja huko, utamwacha? Ha?
Nitamwacha.
Utamwacha? So utaacha wangapi? Mimi nikupatie mwenye utaacha tena?
Hapana, sasa nataka kuishi naye.
Umeniambia nikikupatia na amekataa kukufuata kwa police station utamwacha. Hallelujah. Mpe Yesu makofi mazuri. Love always wait. Love does not get tired. Love haina chuki. Love will wait hata kama ni miaka mingapi. Love persists. Inavumilia. We kama uko na ugonjwa na umegonjeka na bwanako hajakuja kwa hospitali, so let it be so. Hakuna haja uwe na ndoa. Mimi umeona mapito yangu pale kwa TV, si ndio? Niliacha. Sikuacha huduma. Na bado ndio nataka kujenga church bado. Ufalme wa mbingu inanyakuliwa na wenye nguvu.
Ni nguvu.
Kama we uko hivyo haustahili kuolewa, kaa single. Utawestia wanaume nafasi bure. Ishi single.
Hayo pastor hawa, tafadhali uniombee nipate mtu.
Lakini utawaacha.
Hapana, sasa sitawaacha.
Ukishikwa selu na hajakuja utamwacha.
Sitamwacha, uniombee.
Sema ukweli.
Nimekuja kwako uniombee tafadhali.
Ni sawa na kuombea urudi utafute yule mwanaume ulioacha.
Ule siwezi nikarudi kwake.
Mimi nasema itawezekana sana saa hii.
Kaduare.
Naongea mpaka na lugha yake ukadwara, hata mimi sisikia anasema nini. Sasa ulikuja kwangu nikupe ushauri na unaniambia mm-mm. Sasa mimi pia nasema mm-mm, niache. Kuna watu wanataka kuniongelesha, watu wengi. Mlizaa watoto naye.
Hapana, aliniwacha wakati nilipelekwa operation nilikuwa na problem ya tumbo. So wakati nilipelekwa bado
Kwa hiyo ushawahi zaa? Ni miaka mingapi sasa hii?
mwaka mingi, karibu 20 years back.
Hapo ndio ulikosea. Ulikuwa mgonjwa ukafanyia operation na mume hakukuja, so ikae. Haya, ulienda haujazaa mpaka saa hii na hujawahi pata mume mpaka saa hii na bado humtaki. Wataka nani?
Siwezi sasa, nilitolewa uterus.
Nani amekwambia? We ni Mungu?
Siwezi.
Hapa kuna watu walikuwa wanadungwa sindano na walishika mimba hapa tu. Hapa. Tena walikuja wakacomplain, "Pastor, mimi sikutaka mtoto, lakini uliposema pokea, nikapokea pastor, nilikuwa na meza dawa." Ndio hiyo. Amen.
Amen.
Sasa wewe yako ni nini? Ukirudi kwake utazaa.
Usirudi.
Ishi single bila mtoto, single.
Hapana, pastor, mimi sirudi.
Sasa nitakusaidiaje? Mwanangu, siona hii miaka yote mwanaume amekushinda kupata. Na maandiko yasema mwanamke akiacha ndoa yake ako na talaka. Hii miaka yote si ungepata bila kuniambia? Hakuna. How many years have you stayed outside?
Seeing men and talking to them, walking around with them. Hakuna wa kukaa.
Sijapata huka.
Ha?
Sijapata mwenye kana.
Naomba usipate.
Naomba nipate.
Naomba usipate hata aliyechanganyikiwa akili. Yule ako wapi?
Sijui mali yako.
Utamtafuta tu. Nimehubiri kitu leo. Kule ulikotoka uliacha baraka zako. Hebu angalia vile unahangaika my daughter. Angalia vile unahangaika. Tangu wache yule mwanaume mjinga, hebu ona vile unahangaika saa hii. Hebu ona vile wanaume wanakutumia. Angalia zile barabara unapitia. Angalia zile ulizo vitu uliokula. Angalia maisha yako saa hii. Lakini yule uliyomwacha ni mjinga. Nani ni mjinga kati yako? Alioa mwingine na amezaa mapacha, wanaendelea. We bado uko kwa TikTok unaweka simu na unacheza kinyume nyume kwenda huko. Na unaringa. Aliyekuacha usimbembeleze, asiyekupenda achana na yeye. Kaa huko tafuta naye kupenda, utatafuta mpaka hapo. Hii ngozi inaishanga, hii ngozi, hii ngozi. Na ikizeeka hata upake mafuta. Nashukuru Mungu saa hii simu zetu kuna mahali unaweza weka maisha yako ya saa hii na ya kesho na ya kuna saa inafika hata hii mdomo hii haifungiki. Kuna wakati nafika meno zako zilizokuwa ndani ya ngozi zinabaki. Ikifika imefika. Mwambie mwenzako kaa kwa ndoa yako usitoke. Muulize mwenzako mbona uongei? Utabaki ukisema jamani, unavyoniona nilikuwa msichana mimi. Iko wapi usichana wako? Uliharibu. Wanaume wanakufuata kama hizi na unasikia raha kwa kijiji, utaoza. Ulikuwa msichana.
Moromo. Ya pasta yao.
Wakati wako sasa unatupigia story. Jamani, unavyoniona mimi wakati wangu we, acha. Cha kunipa uchungu ni bado hauoni kama inapita wakati. Hiyo ndio uchungu. Uchungu ambao niko nayo ni kwamba muda inaenda, au hujazaa, hauna ndoa, na bado una select wanaume tu. Yule ningekuwa wewe hata yule ningetafuta tu. Bora nimeitwa mama kwa ndoa yake na kwa boma lake na nyumba yake. Wanangu wanaoringa hawataki ndoa, saa inaisha na ujana inaishanga sana sana ya wasichana inaenda kama upepo. Ukisikia umri wako wa kuolewa umefika, nenda uolewe. Utalazimisha wanaume wakuoe usipochunga. Sema mima.